Kwanza ile swala la De Reuck kucheza dakika 90 unajua ni nini?
Mm.
Watu waweza kuona kwamba tu kucheza 90 lakini hawaelewi maana yake. Maana yake unajua ni nini?
Mm. Mm.
Kocha ashatuma message kwa mabeki wengine wote kwamba nyinyi mabeki wengine wote kazeni mje mcheze na huyu.
Mm. Mm. Standard yangu mimi
Yaani kazeni mnavyojua nyinyi mje mcheze na huyu Rushine.
kabisa. Mm.
Simeelewa?
Mm.
Tukianza na huyo Rushine, kwa mimi nilivyoona ile mechi nilivyomwangalia, mimi huwa sipendi sana kujaji player kwa mechi moja.
Mm. Mm. Mm.
Japokuwa mechi moja pia inaweza kuonyesha kwamba huyu ni player au sio player au tumpe muda.
Au sio player. Mm.
Na unajua kuna mchezaji bora na mchezaji mzuri.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mchezaji bora muda mwingine inabidi apewe muda.
Mm.
Mchezaji mzuri apewe muda.
Mm.
Kwa mchezaji bora ndo inawezekana kushangaa kaotea hiyo mechi akawa bora. Ila mchezaji mzuri yeye anakupa kila mechi kitu fulani, kuna kitu anakupa.
Mhm. Kabisa.
Kwa mimi nilivyomuona yule Rushine, kwanza nimeona beki mzuri.
Mm. Mm.
Kama pale Simba wamepatia kusajili, yani beki mzuri, beki ambaye anaweza kupanga kuanzia na hadi kipa wake hadi kipa wake anamsemesha ujue.
Mm.
Mabeki zake anawasemesha, viungo wake wa mbele anawasemesha.
Mm. Mm.
Ukikosea akuchikie jamaa ukikosea.
Mm.
Yaani vile sura yake tu kuna picha inaonekana fulani hivi tozi. Ila mimi niko pale, yani mimi nikamzunguko, yani hapo naona vitu hapa na hapa. Sio unaelewa?
Mm. Mm.
Yule beki ukikosea, kuna muda alikosea yule Chamu, alivyomfuata Chamu kama vile mtoto wake.
Mm.
Sio unaelewa?
Mm.
Anakukumbusha kwamba unakosea, yani kama vile mtoto wake, sio unaelewa?
Mm. Mm.
Kwa beki wa vile ni nadra sana kupata. Na pale Simba, huyo jamaa manake asipoumia umia, pale Simba wamepata nini?
Yeah. Mm. Mm.
Wamepata beki.
Beki. Nimeona mashabiki wa Afrika Kusini wanasema na
Japokuwa na wasiwasi, naomba kwenye uwanja wa mazoezi aongeze fitness, kuna kitu hakipo sawa bado.
sprinting ama nini? Eh.
Hizi kodi sasa nazo.
Ah.
Yaani ile match fitness 100% bado.
Bado hamna. Of course amehangaika hangaika kidogo bila kucheza.
Ila anakaribia kuifikia.
Mm.
Anakaribia kufikia. Ila vile vile na level ile ile bado kuna mabeki wengi sana pale hawamfiki.
Mm.
Wengi tu hawamfiki.
Hapa hapo ndani ya Simba au hata
Ligi yetu. Na mimi sishangai kuwa kwamba ni beki ndo player wa gharama kwa Tanzania kwa mujibu wa hizi market za Afrika ambazo sio official, lakini wanajaribu sana kuvalue wachezaji.
transfer market. Mhm.
Player mwingine ambaye nimeona pale mgeni naye kiwango chake nimekipenda, kuna yule dogo Anthony Mligo namba 3 was superb, lakini sasa yule kajipia kitanzi ujue.
Mm. Mm. Mm.
Wana Simba wanatamani kumuona kila mechi acheze vile.
Standard performance kwamba vile wanacheza siku ile vile vile.
Kwa hiyo unajua wanaanza kumjaji lini?
Mm. Tarehe 16.
Jumanne tarehe 16 hapo kwenye ngao ya jamii.
Aha. Ah.
Ama huko anakutana na Iza, akutana na Pacome au akutana na Nzengeli au Mzize.
Pacome, Mzize.
Wanataka wanachokifanya kile kwenye Simba Day tuoneshe huku baba.
Eh.